Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa usafiri wa ndege itaondoka na kikosi chote ambacho kimesajiliwa na benchi zima la ufundi. Tutawakosa tu wachezaji wawili ambao ni majeruhi, Said Nduda ambaye wiki hii anasafiri kuelekea India, kulikuwa na mambo yalisababisha kuchelewa kusafiri, na Shomari ambaye madaktari Ijumaa hiyo amethibitisha sasa anaweza akaanza mazoezi. Kwa hiyo nadhani ataanza mazoezi mepesi this week. Lakini timu nzima itaondoka, hata wale majeruhi tuliokuwa nao kwenye mchezo wa jana wamesha recover, Erasto na Mohamed Ibrahim nao watasafiri na timu. Tutacheza mechi siku ya Alhamis na Mbao. Mbao ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wapiganaji wengi, tunawaheshimu sana na wamekuwa ni wapinzani kweli wa timu. Sio timu kwa maana ya Simba tu, na wenzetu wote wanaoshiriki ligi kuu. Walifika fainali ya kombe la shirikisho Confederation Cup, na ilikuwa fainali kweli kweli. Mechi yetu ya mwisho mbili za ligi, moja tuliofunga hapa goli la mwishoni, nakumbuka Mzamil. Kwenye mechi ya marudiano kule Mwanza, nyote mnakumbuka kilichotokea. Mechi ilikuwa ngumu sana, tulipata goli zile tatu dakika kama 10 za mwisho. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu. Tunaloomba wapenzi wetu wa Simba wajiandae kuipokea timu yao, waipe ushirikiano mpaka itakapoondoka kanda ya Ziwa. Weekend inayofuata, kwa sababu sisi tunacheza Alhamis, tunatarajia kucheza mechi ya kirafiki katika kanda ya Ziwa. Hatujajua exactly mpaka sasa hivi tunaendelea kuzungumza. Nadhani kesho tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Huenda tukachezea Tabora, Shinyanga ama Mwanza hapo hapo, bado mazungumzo yanaendelea kufanyika, lakini tutacheza mechi weekend inayofuata kabla ya kuja kucheza na Stand United. Tunauchukulia mchezo huu kwa tahadhari sana, tukitaka points 3 ambazo zitatufanya tuendelee kuwa katika race za ubingwa. La mwisho kutoka katika ofisi yangu ni la kuhusu mwalimu Omog. Jana kabla ya mchezo, rais wa klabu Bwana Salem Abdalla alizungumza na kocha Omog, akamweleza kamati ya utendaji pamoja na yeye rais wa klabu wana imani kubwa sana na kocha Omog. Akamwambia aendelee kufanya kazi akiwa huru bila shinikizo lolote, uongozi uko nyuma yake na unamsupport kwa kila hali. Hakuna taarifa iliyotoka kwenye uongozi wala iliyotoka kwangu mimi kwamba Omog amepewa ultimatum ya mechi 5. Hajapewa na hatujampa na hatutampa kwa sasa. Rais amefanya hivi kwa sababu ya yale yanayoandikwa kwenye mitandao na baadhi ya magazeti na kutangazwa. Anasikia. Sasa lazima rais azungumze na coach. Na wakati mwingine pressure wala hazitoki kwa, unajua wakati mwingine unaweza kadhani ukawalaumu baadhi ya watu ukasema wanatoa wapinzani wenu Yanga. Hata kidogo. Wanapotoa mimi sitawaacha. Najua hii propaganda hii imetoka kwa Yanga, hii kwa nani, hii imetoka kwetu wenyewe tu, wala sio kwa Yanga, wala tusiwasingizie. Na tumekuwa na desturi hiyo kwamba tunadhani kubadilisha kocha kila mwaka ndio mafanikio ya timu. Baadhi ya washabiki Hata hujui wanataka nini. Yaani mimi wanajiuliza washabiki wa mpira huwa wanataka nini? Omog, nairudia sana ili iclick kwenye vichwa vyenu. Omog ndio kocha pekee anayefundisha sasa hivi kwenye clubs za Premier League aliyewahi kuwa kocha akawa unbeaten kwenye ligi hii. Phiri hayupo, sio kocha sasa hivi. Kwa hiyo ni only one coach ambaye kawa unbeaten kwenye season nzima akiwa Azam. Omog is only one aliyeshinda Confederation Cup ya Africa katika coaches wote wa Premier League wote. Omog he is only one aliyekaa kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Cameroon wakati inacheza World Cup ya 2006 akiwa assistant coach. Ameshafundisha AFCON akiwa assistant coach wa timu ya taifa ya Cameroon. Omog tumecheza mechi 9 mfululizo. Mechi 9 mfululizo. Clean sheet bila kuruhusu hata goli moja, hata la offside. Mfululizo toka timu toka South Africa imekuja hapa haijafungwa hata goli hili, hata la offside. Sema labda refa baadaye wamepishana hapana. 10 years Simba haijawahi kucheza mechi 9 mfululizo bila kufungwa goli. Only coach ni Omog anayeweka rekodi hizo. Afu yuko Mswahili pembeni, hana taaluma, hajui lolote kuhusu football, hajawahi kusomea ukocha, anapanga yeye kwamba kocha huyu afai aondoke. Atuletee nani? Mwalimu Mkonda? Hapana. Naye wakati mwingine unajiuliza unataka nini? Jana Mwenyezi Mungu angalia alivyokuwa fundi. Amefanya sababu ya kumtoa kabla ya Kichuya alianza kumtoa Jian. Wakati anaingia Mwinyi, kuna baadhi ya mashabiki wakaambia, wewe anaingia Mwinyi. Wakati anamtoa Kichuya kumuingiza nani? Mavugo, baadhi ya washabiki wanataka atoke Boko. Coach very smart kichwani. Simba wakati huo anaongoza goli moja. Akawa anataka kukill mchezo wenyewe. Ukiwa unaongoza goli moja bado utakuwa unacheza kwa tension. Timu adui sio wabaya, wachezaji wazuri sana. Kwa unafanyaje? Lazima uhakikishe unaongoza zaidi ili kuwapunguzia tension wachezaji wako. Kwa hiyo akaamua kucheza na twin striker. Akamtoa mchezaji mmoja kiungo wa pembeni, akamuingiza striker. Tukawa na Boko na Mavugo. What next? Boko akaweka chuma cha tatu. Washangilia. Simba ikifanya vizuri ikishinda timu yao, ikifungwa au ikidraw kama na Azam kocha timu ya Omog. Washangiliaji wetu, mi bahati mbaya niko clear na sina tatizo la kuongea nao kwa sababu mi sihitaji kura ya mtu, mi nazungumza fact. Sihitaji kugombea Simba chochote. Mi niko hapa kwa taaluma yangu tu. Kwa hiyo sina hofu ya naongea kitu ambacho nakijua. Kwangu mimi Omog perfect coach. Discipline.